Ken Gashuhi, KTN News.
Shirika moja la kuhifadhi mazingira maarufu kama Mother Earth Network hapo jana liliadhimisha mwongo mmoja wa juhudi za kuhifadhi mazingira katika eneo la Lare Subukia, kaunti ya Nakuru. Mpango huo chini ya mwanzilishi Patrick Bahati umekuwa ukizingatia mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Bahati akisisitiza haja ya kupanda miche zaidi yakiwemo matunda, nafaka na mimea kadha wa kadha ili kusaidia kukabiliana na changamoto zinazotokana na mabadiliko ya hali ya anga.
Natayarisha pahali watapanda miti.
This project, we decided that it should be based on tree nursery management and planting. And we are going into this direction of agroforestry. When we talk about agroforestry, the way you have seen here, we have planted lemon, avocado, we have planted pawpaw and other trees. That this brings in the aspect of sustainability.
At first, it was a bit dynamic. We were emphasized and in emphasis and in emotions. Then it stepped down. We were definitely touched and short-lifted by the appearing of the pandemic. We were blocked from everything. So now it's coming up a new dynamic, a new, even a social, we can work in new social dimensions with not only 3, 4 person to meet. We can meet in hundreds and in unlimited numbers of people. So that makes us to reach out to the public much more than we could ever do in the public.
Na shule 9 za msingi katika wadi ya Mbeti.